Napenda mziki. Wakati wa ujana wangu nilikuwa nacheza sana dansi pale DDC Magomeni Kondoa, ilipokuwa inapiga Sikinde ngoma ya ukae, nilikuwa na kiti changu, na kama nilikuwa sijafika mtu akikaa naambia mwenyewe atakuja, na nikija naambia mwenyewe kaja ondoka. Lakini natambua mnafanya kazi kubwa na nzuri, lakini bado haijawanufaisha vya kutosha. Nilitumia shilingi milioni 20 kumtafuta mtaalamu mwelekezi chuo kikuu kutengeneza taratibu za kusambaza kazi zenu ili mpate malipo ya haki kwa jasho lenu. Tumeshirikisha TRA, tumeshirikisha Posta, na ndio tumeanza ule utaratibu wa kuweka stika kwenye kazi zenu. Kuna wakati mlitaka studio gani huko, jina lake sijui sawa sawa. Mimi msanii wa zamani, sio wa leo, mpenzi tu wa muziki. Nikawatafutia, tuliwalipa karibu milioni 40 50 hivi, tumewanunulia. Sijui mnavyoendelea kuitumia, lakini wasaidia. Lakini la mwisho ambayo nataka kuambieni, hivi karibuni nilikuwa Marekani, nilikwenda Canada kwenye mkutano wa jitihada za kimataifa za kuzuia vifo vya kina mama wajawazito, watoto wachanga na watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Njiani nilipitia New York, nilimkuta Diamond pale siku hiyo anatumbuiza. Nikamkaribisha hotelini, tukala wote chakula. Akanieleza kwamba amepata nomination mbili. Amepata nomination ya MTV Africa Music Award, lakini pia amepata nomination ya Black Entertainment Television. Ile nomination ya MTV Africa Music Award amekwenda kule, hakuibuka mshindi, lakini alitumbuiza pale na sisi tulikuwa tunaangalia, tumemuona amefanya kazi kubwa nzuri, watu walisisimka sana. Amelitangaza jina la Tanzania. Nadhani tarehe 27 mwezi Julai ndio wanafanya zile tuzo kule Marekani. Kuna Black Entertainment TV na wanafanya tuzo ya kila mwaka kwa ajili ya wasanii wao wa Marekani, lakini pia wameongeza na wasanii wa nje ya Marekani na hasa kutoka bara la Afrika. Kwanza kwamba Diamond amewekwa kwenye kundi la kufikiriwa kupewa tuzo, yenyewe ni mafanikio. Diamond, unatutoa kimasomaso bwana, tunakushukuru sana. Sasa mimi katika maisha yangu haya ya kuwafahamu watu wengi, Kuna watu kwenye hii tasnia ya sanaa duniani na wajua vizuri. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, mimi nitakusaidia kukutambulisha kwa wakubwa wa sanaa hii duniani. Kwa yuko mtu mmoja anaitwa Kevin Liles. Kevin Liles huyu yeye ndio aliyewalea na kuwainua wale wasanii, baadhi ya wasanii wakubwa wa Marekani, Jay-Z, Trey Songz, Nzuri nimemtafuta rafiki yangu Kevin Liles, alikuwepo New York pale, amekuja kupewa tuzo hapa na wasanii wengine kwa mafanikio aliyopata. Akatoka kule akasema nakuja, akaja nikamtambulisha kwa Diamond, nikamwomba kitu kimoja, nikamwambia naomba umlee huyu kijana, umsaidie akue. Hili la kushika si hoja, tunapokwenda mara yake ya kwanza akampa ile santuri, akaisikiliza mziki akaupenda, na akakaa naye, akawa anamuuliza maswali mengi. Lakini baada ya pale akaniambia, na kuahidi rais, tutamsaidia. Siku ya pili akaja kiongozi mwingine, Shaka Zulu. Shaka Zulu huyu ndio manager wa Ludacris. Nataka kesho wasanii, hii shughuli ya muziki najua vizuri. Amekuja Ludacris, Shaka Zulu, tumezungumza naye. Na wote hawa hatimaye tumekubaliana kwamba watakuja tarehe 11 Julai mpaka tarehe 23 Julai. Anakuja Terence J. Terence J huyu ndio muasisi wa Black Entertainment Television. Lakini sasa Terence J ndio anaendesha wale wanaangalia kwenye television Channel E ile entertainment. Lakini Terence J anakuja na mwanamuziki maarufu wa Marekani Usher. Na bado hatujamaliza na Trey Songz anaweza akaja. Lakini wamekuja, tumekubaliana watafanya nini? Kwanza watafanya semina na wasanii wa muziki na wa filamu. Watawasimulieni na watawapeni maarifa namna ya kuendeleza kazi zenu, lakini pia namna ya kuhakikisha kwamba kazi zenu zinawanufaisha. Taratibu ambazo wanazitumia kule Marekani Zinazowalinda wasanii na wanufaika na kazi zao. Jamani, tuwapende wasanii.
Unataka nini?
Kwa hili yeye nimewafanyia na palilie, lakini shabaha yangu nataka tu kwamba kwanza mkue na nyinyi muweze kufika ngazi ya kimataifa, na ni kitu kinachowezekana
Ipo moja. Hebu ngoja, hatuwezi kupata ya haya hapa.
kwenye tasnia ya muziki mfanikiwe, na kwenye kina upande wa sinema huko JP na wenzako, na nyie pia mfanikiwe,
Kwa sababu kama atatumia nani ya haina logo.
Haina sawa, atatumia kibonde na
ili na sisi tuweze kuwa.
Wewe unaona, mimi naona kama mngetumia moja.
Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kusema kilichotukusanya hapa ni kuzindua video ya wenzetu, wimbo wa wenzetu hapa, ili baada ya hapo waende barabarani, wazunguke, waweze kuwahamasisha Watanzania waipende nchi yao.
yani sio interview.
Lakini kabla ya kumaliza, niungane na mwakilishi wa wasanii kuwashukuru wale wote waliowezesha shughuli hii kufanikiwa. PPF, Africa Barrick Gold, PSPF, Costech, Tanzania Distilleries, Max Malipo, Wakala wa Mizani, SSRA, na washukuru kwa kufadhili. Lakini wasichoke, vijana hawa ndio wameanza.
Ondoka tu.
Matumaini yangu ni kwamba mtakuwa nao mpaka watakapofikisha ujumbe kule wanakokuwa. Baada ya kusema maneno hayo, sasa nataka kuzindua rasmi video.